Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kila ambacho kinaonekana kutrendi na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, tuko na mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady. Kutokana na ujumbe ambao kaweza kuandika hapa, tumeona ni bora tukusogezee kama ambavyo waga tunakusogezea jumbe mbalimbali ambazo Tanasha Donna Oketch waga anaziandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na huu hapa hivi ni ujumbe ambao Zari ameona ashare na sisi, na tunafahamu kabisa kwamba jana mwanadada huyu alikuwa na party bwana, alikuwa anasherehekea kwa kuweza kutimiza milioni 8 Followers kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Followers.
Ni kitu kikubwa by the way.
Ya, sana, kwa sababu unajua mtu ambaye sio msanii, sio mwigizaji, yani ni mfanyabiashara tu yani, alafu anakuwa na followers kama milioni 8. Aisee, ujue yani ni mtu mkubwa sana kulinganisha na wasanii wengi amewazidi.
Alafu pia bado anapendwa.
Bado anapendwa. Yani maana yake yani wewe watu hawamuoni kwenye entertainment yoyote. Umeona, hawamuoni kwenye kuimba, hawamuoni kwenye kuigiza, lakini bado watu wanaomfuatilia ni wengi. Maana kuna watu ambao wanapenda jumbe zake, wanapenda posti zake au maisha yake kwa ujumla. Ndio maana atakwambia, anasema kwamba wale mahaters ambao wananichukia mimi, nashangaa wananichukia kwa lipi, unaona? Wakati ana followers zaidi ya milioni 8, unaona? Milioni 8 sasa hivi tunaongea na mapoint sasa hivi. Umeona?
Sema mle kwenye wale milioni 8 kuna mahaters na kuna watu ambao wanamfuatilia, wanampenda.
Yeah.
Maana unajua mtu anapobonyeza kale kaalama kwa kufollow mtu, maanake ni kwamba huyo mtu anaweza akawa katika pande mbili. Either amemfollow kwa sababu anapenda jinsi ambavyo anafanya, mwingine anamfollow kwa sababu anamchukia, kwa hiyo anataka au anaona jinsi gani ambavyo utopolo wake anazidi kuufanya.
Au anaona ameishiwa kabisa, amekaushiwa, ameishiwa hela, mtu aone hata Insta labda atapost atafanyaje. Wanataka wajue kila kinachoendelea kutoka kwa Zari.
Yeah. Sasa ukiachana na hivyo vitu ni kwamba leo tena mwanadada Zari kaweza kuibuka na ujumbe mwingine ambao tumeona bora tukusogezee, bado ikiwa bado ni mapema kabisa. Zari the Boss Lady amekuja kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuposti hiyo picha ambayo unaiona hapo na kusema kwamba happiness does not happen by chance but by choice regardless of your situation. Anachokimaanisha hapa ni kitu kidogo tu, lakini watu wengi wametafasiri kutokana na unajua tena mwanadada Zari, kitu kimoja tu akisha kiandika au kitu kidogo tu akisha kiandika, unakuta watu wanakikuza.
Ya, kinakuwa kikubwa zaidi.
Kinakuwa kikubwa.
Ni kama Tanasha siku hizi. Unajua sasa hivi naona watu wanajitahidi kidogo kuwa wanatoa elimu yani kwa jamii.
Yeah.
Yani unaweza kwa kupitia ujumbe zao hizo fupi nazo hizo caption anazoziandika. Tanasha tunamuona pia anakuwa anaandika baadhi ya jumbe ambazo tutakuwa tunasogezea na 2gether, wanakuwa wanajua kinachoendelea ni kipi. Kwa hiyo naye Zari pia ameweza kutoa ushauri fulani hivi. Kwa yani kama vile kiushauri fulani hivi cha kuinspire maisha yani.
Cha kuinspire maisha. Sema sasa kuna watu ambao hawapendi na sijui ni kwa nini, lakini hapa hivi anamaanisha kwamba siku zote furaha haitokei kwa bahati mbaya. Siku zote furaha waga haitokei kwa bahati mbaya, lakini inatokea pale ambapo ukichagua uwe na furaha. Inategemeana tuna jinsi gani hali yako umejiweka.
Yeah.
Umeona kwamba siku zote furaha haitokei kwa bahati mbaya, lakini ni kwa kuchagua mwenyewe kwamba niwe na furaha au nisiwe na furaha. Lakini inategemeana tu na jinsi gani ambavyo we mwenyewe umejiweka. Unajua sometimes mtu anatakiwa kulizika.
Ya kweli. Kwamba
Ukilizika na ulichonacho unapata furaha. Kweli sio kweli?
Mimi nataka kuhusisha ujumbe wake alioandika ule mrefu kwamba ule wa mtu ana pretend maisha, anapiga picha yupo sehemu ili kuaminisha watu ni maisha yake mazuri wakati yeye sio vile.
Ule ujumbe mrefu ule.
Ya, ule ujumbe mrefu. Maana yake ukishatoka nje ya zile picha unabaki na maisha yako halisi, unaanza kulia.
Kweli.
Leo sijala, leo nimelala njaa, lakini ulipiga picha upo kwenye bonge la location au kwenye magorofa kubwa au kwenye yani sehemu tofauti tofauti ambayo ni bora zaidi ambayo
Una act una furaha lakini huna furaha.
Huna furaha. Ndio maana nakwambia kwamba hivi furaha inategemea ni yani machaguo yako mwenyewe kwamba niwe na furaha au nisiwe na furaha. Kwa hiyo unaweza kuforce uwe na furaha kumbe wewe maisha yako sio yale, unaona.
Kweli.
Ndio maana hata watu wanakufa kwa sababu ya stress, msongo wa mawazo. Kwa mfano tumchukulia nani huyu mwanadada Vanessa, alikuwa na msongo wa mawazo, alikuwa na stress, ila analazimisha ile aonyeshe kwa watu kwamba yeye ana furaha. Umeona?
Tunaita depression hiyo.
Depression. Kwa hiyo maana yake analazimisha kitu kiwe ambacho sicho. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, furaha ni kuchagua.
Furaha ni kuchagua, yaani furaha ni kuchagua. Kwa hiyo wewe unaweza au ukachagua uwe na furaha au usiwe na furaha, vyovyote utakavyo, lakini furaha mwanadada Zari anasema kwamba furaha unachagua mwenyewe.
Yeah.
Sasa baada ya kuandika hivyo, naona comment za watu hapa ni nyingi sana, nyingi mno. Wa kwanza anasema kwamba reality, kwamba hii ni ukweli mtupu. Kuna mwingine anasema kwamba photo credit, Zari the Boss Lady akaja kuweka I forgot, kwamba anasema weka credit kuhusiana na picha. Kwamba mpiga picha unamuonaje? Unaona, kuna mwingine anasema kwamba the best mom, keep it up, no drama. Kwamba wewe bwana ni mama bora, endelea kupambana, usiwe na mambo ya drama drama.
Yeah. Kweli.
Kuna anasema kwamba cute sana I say. Kuna anasema kwamba waterfall boss, boss lady Kong. Kuna anasema kwamba nakupenda sana mke wangu.
Nani huyo jamaa?
Huyu anaitwa Suleiman.
Suleiman. Ah, hatari sana.
Anasema nakupenda sana mke wangu. Naona hapo watu wamekuja hapo naona wameweka vimoji vya kucheka kweli kweli.
Ya, wameshangaa ametokea tena jamaa.
Wameshangaa eh? Anasema nakupenda sana mke wangu. Kuna mwenye anasema kwamba awesome, kuna mwenye anasema kwamba boss lady, kuna mwenye anasema kwamba nice Mama Tiffah. Kuna mwenye anasema kwamba beautiful was a person Zari, kwamba if the beautiful was a person basi ni Zari the Boss Lady. Huyu ni anaitwa William Bugeme. William Bugeme anasema kwamba kama rate kama uzuri ungekuwa ni mtu basi Zari the Boss Lady wewe ni zaidi ya mzuri.
Zari. Ungekuwa ni Zari.
Zari comment aliiona. Unajua bwana, hata hamna mtu ambaye apendi kusifiwa.
Wote wanapenda.
Hii comment Zari aliiona na akaja akasema kwamba I love you,
Akasema nakupenda.
nakupenda sana.
Kwa amemuelewa mshikaji baada ya kusema kwamba kama uzuri ungekuwa
Kama uzuri ungekuwa ni mtu basi ni wewe Zari.
ya kweli.
Na Zari akaja akamwambia nakupenda mno.
Kweli. Kwa ame appreciate.
Kama appreciate.
Jamaa amemsifia.
Yeah.
Jamaa akapata hiyo mzigo akashangaa anamtoka Zari akamshanga amfuata DM nini?
Oh, unacheza wewe ni?
Mimi ndio nilijibu comment yangu pale ukasema kwamba vitu kama vile.
Kuna mwenye anasema kwamba thank you for the appreciation. Kuna mwenye anasema kwamba I love you Mama Tiffah. Mwingine huyu hapa anasema kwamba tulia wewe bibi mzababu yangu.
Da, matusi hayo.
Eti Zari eti umri umeenda.
Anamzaa babu yake.
Kuna anasema kwamba men are wise saying. Kuna mwenye anasema kwamba anasemaje huyu Zari the Boss Lady agreed. Kuna mwenye anasema kwamba boss lady we love you. Kuna mwenye anasema kwamba Zari the Boss Lady tunakupenda Mama Tiffah, Mama T. Kuna mwenye anasema kwamba mama la mama. Kuna mwenye anasema kwamba very well said, happy Sunday dear. Kuna mwenye anasema kwamba hot mama Zari the Boss Lady. Kuna mwenye anasema kwamba Mama T. Kuna mwenye anasema kwamba good looking baby. Mwingine anasema kwamba sure. Kuna mwenye anasema kwamba bibi yake Chibu, bibi yake Chibu. Kwamba Zari ni baby wa Chibu.
Jina litabaki, huwezi tukapinga kwamba si hapana, huyo Chibu Shaka naye ameishi naye miaka, amezaa mpaka watoto wawili. Kwa lazima jina litabaki kwamba yule ashaikuwa, hata kama siporudiana, tunajua kwamba Zari ashaikuwa na Chibu na wamekaa wakazana kwa hadi watoto.
Hilo ni halipingiki.
Alipitiki nani Uncle Shamte anasema kwamba mkishajuana mmejuana. Ni labda mmoja wenu aje abadilike kwa kichaa, ndio atasahau kwamba yule simfahamu.
Lakini la sivyo
Yaani mshajuana, mmejuana maisha yenu yote.
nimeshajuana amejuana. Kuna wanasema kwamba jamani, kuna wanasema kwamba haya, wanasema kwamba boss lady tunakupenda sana. Kuna wanasema kwamba happiness is a key mama. Kuna wanasema kwamba word hapo akaweka 100% tumekubali. Kuna wanasema kwamba true, akaweka vimoto pale. Mwingine anasema kwamba real Mama Tiffah. Kuna wanasema kwamba nakupenda mno Mama T. Kwa hiyo anasema kwamba hapa kuweka vimoji vya love na kusema we love you so much. Anasema wow, prayed. Kuna wengine anasema kwamba informative. Kuna wengine anasema kwamba boss lady kwenye ubora wake. Mwingine anasema kwamba true. Kuna wengine anasema kwamba background is life. Kuna wengine anasema kwamba sure. Kuna wengine anasema kwamba cutie forever. Bwana, wewe una maoni gani kuhusiana na ujumbe ambao Zari kaweza kuandika? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe, ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.